Na tunavyoelekea huko katika mashirikiano kwa wale ambao wako tayari kushirikiana kwa dhati, sio ile ushirikiano uliokuwa 2015 ambao hatimaye ulimleta Edward Lowassa ambaye karudi nyumbani bila kuaga, wakati maskini nani Mbowe alikuwa yuko mahabusu, mwenzake akarudi nyumbani. Sasa ushirikiano wa namna hiyo hatuta ukubali, lakini ushirikiano wa dhati wa kuweza kutekeleza sera za haki sawa na furaha kwa wote, tuko tayari kushirikiana na tunazungumza na baadhi ya vyama, hatuwezi kuyaweka hapa hadharani kwa hivi sasa, lakini tunajipanga wakati wowote ule sisi tuweze kuwa na wagombea na tunaenda na mtaji wa wagombea hawa na tutashirikiana kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu zaidi ya kuweza kuingoa CCM. Mkutano nilikuwa Pemba, lakini palikuwa na mkutano hapa na waandishi wa habari kueleza ratiba ya uchukuaji wa fomu katika taratibu za chama ndani ya chama. Kwa hiyo hilo linaendelea na kama chama tumejipanga kushiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu na tutaweka mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa ubunge majimbo ya Zanzibar, majimbo ya Tanzania bara, wagombea uwakilishi majimbo ya Zanzibar na wagombea udiwani. Kwa hiyo mchakato huu unaendelea na tutakuwa na washiriki, na kwa sasa nazungumzia tu kwamba tutakuwa na mgombea urais. Kama una miaka 40 na unajiona unaweza kuwa rais mzuri na mwanachama wa CUF na kuomba ukachukue fomu ya kugombea urais. Fomu ya kugombea urais iko wazi na kila mwanachama ambaye anajiona anaweza kufanya hivyo afanye hivyo.